Mimi lengo si kukabule. Ndio maana nilikuwa nasema kama kutakuwa na kazi yoyote basi mpatie mpate kufanya, midhari niendelee kuwepo hapa.
Au unataka ungana na wake na dada dada hapa unafungua fungua vinywaji nini? Si ndio?
La haula.
Eh.
Wewe hapi didi?
Tunafanania. Michezo yote mimi napita hii.
Wafanana, wafanana.
Eh. Ndio.
Wanaambia 90% ya wabara makafiri. Lakini sitaki kukujumuisha. Usinilazimisha nikujumuishe huko. Wewe bwana, mimi nataka kazi ya kufanya, midhari iendelee kuwepo hapa, lakini kazi yenyewe ya mtu mume si mtu mke kama unavyofikiri wewe.
Ya ntumme.
He.
Ya leo kali. Okay. Sikia sasa. Kuna kazi moja hapa. Na hii natafuta kijana nadhani ni wiki sasa. Tulikuwa tuna mlinzi, kwa sasa hatuna. Lakini wewe kamwili kako wako akafanani na hii kazi. Unaelewa? Mimi sihitaji mtu akupiga kelele mwizi mwizi, nataka mtu akipita akileta fujo unagombana naye. Unaelewa? Mimi na manager nina kazi tofauti na kulinda. Mimi sio kazi yangu kulinda. Sio nakuzidi unanifuata mimi. Nini na nini hivyo vitu sawa. Kwa hiyo yani kama utaweza kazi ya ulinzi kubali.
Bwana samaki. Mbona waanzajaji umbo langu? Eh? Kwani nilivyokuambia nataka kazi na nilikuwekea mpaka? Kama ningelikuwa dhaifu singekwambia nataka kazi ya kufanya, lakini iwe hii, iwe hii, iwe hii. Hizi sitaki, nalisema hivyo. Mimi nalisema kazi yoyote naweza kufanya. Usitishwe na mwili huu. Watizama wembamba. Haoni leli lilivyokuwa ndogo lakini beba treni.
Nimekuelewa. Kazi umepata.
Sawa.
Utakuwa mlinzi.
Ulinzi.
Ulinzi, utalinda. Sawa. Utalinda kila kitu, yani wateja wanasumbua sumbua, sijui magetini magetini watu kuleta fujo sita. Wanaopaki paki magari bajaji nje hapo, vitu vyao visisumbuliwe, sawa?
Oh.
One hivyo. Ila angalizo. Angalizo, umeshakuwa mfanyakazi wa hapa.
Sawa.
Sitaki uchanganye changanye mabinti hapa. Kwa sababu toka umefika ndio tabia yako. Leo huyu mara huku mara nini, hivyo vitu sihitaji. Sawa?
Vitu vyote hakuna mpaka, ila mpaka kwa mabinti tu pale, sivyo?
Iko muhimu. Mimi lengo, wewe lengo usifanye kazi na uendelee kuishi na unataka mambo yako yaende.
Okay, sawa.
Ah.
Bila shaka mimi nitakulinda wewe mpaka vitu vyote vilivyokuwepo hapa.
Utanilinda mimi?
Nitakulinda wewe, wewe si ndiye bwana samaki?
Utanilinda?
Nitakulinda wewe mpaka na mabinti pia nitawalinda.
Usije ukakataa maneno yako baadaye wewe.
Wewe usitie shaka. Hapa mfanyakazi ushapata.
Nasubiri kulindwa. Basi haina shida.
Asante sana.
Hamna tatizo. Nadhani kuhusu pesa tutaongea baadaye.
Bila shaka, wacha nikapumzike.
Haina shida, kapumzike ndugu yangu.
Sawa.
Jana malaya tu yani. Zai kipenzi. Naona muda umefika sasa mimi nikuache.
Mimi nijua unabaki.
Amna, si unajua tokea jana nimekaa nimelala huku ofisini sijafika. Na nitokea jana nipo hapa. Nimelala ofisini kule sielewi nini kinaendelea. Na ile kazi yetu ina changamoto nyingi sana. Si unajua kuna wengi ba.
Ungebaki bwana, uondoke jioni au tu uondoke kesho.
Lakini si una kumbukumbu na ile issue niliyokueleza juu ya wewe kurecover nafasi yule madam pale counter. Kwa hivyo vyote lazima nivihangaikie nikiwa pale. Siwezi nikahangaikia nikiwa huko. Unaelewa? Kwa hiyo vumilia tu masaa machache mimi nikamalize hesabu pale. Ni pia ni set mambo yangu ili tupate nafasi ya wewe kuingia pale. Na ni lazima iwe hivyo.
Si utarudi?
Ya, Lazima hapa si kwangu, pashakuwa kwangu tena, lazima nije, nitaenda wapi tena? Au vipi? Ah, basi ngoja mimi nijiandae. Nadhani tutawasiliana, sawa?
Haya, bye.
Haya, ubaki salama.
Poa.
Haya.
Eh? Vipi?
Safi.
Mashani.
Hamna kitu.
Umebeba nini huko?
Hamna.
Ah. Ngoja nione basi. Hii. Chupi. Aya, chupi kwa unapeleka wapi shoga yangu? Chupi zile sio zako hizi. Aya. Ulikuwa unapeleka wapi?
Hamna. Sijazichukua.
Siku mimi sijui ulikuwa unapeleka wapi?
Sio mimi.
Sasa ni nani sasa?
Ni mtu tu.
Basi nilikuwa nimebeba chupi hizi. Ehe.
Ni mtu tu ananiagiza
Hakuagiza. Sasa ngoja nikuja hapa.
nimpelekee. Hapana, usiende kusema.
Kuna mwizi huku. Kaiba chupi. Nimeingia ndani, nimemkuta kashika hizi chupi amezificha nyuma. Kila siku tunalalamika humu ndani chupi chupi chupi, yeye ndo mwizi wetu.
Ehe, kuna nini? Yaani wewe utoke huko ulikotoka unaagizwa kuja kubeba nguo za ndani za wenzio. Unajisikiaje siku moja ukaja huyo mtu akaja akabeba nguo zako za ndani na akazitumia kwa jinsi anapokutuma wewe kuja kubeba ili akazitumie za wenzio? Utajisikiaje?
Naomba nisamehe tu, haitojirudia tena.
Sawa, nakusamehe. Ila hizo nguo zilizoenda kule zitarudi?
Hapana.
Haziwezi kurudi, sawa? Sasa nakuomba hiki chumba ukiona kama kituo cha polisi, na sitaki kuja kukuona kwenye hiki chumba. Nikija kukuona nitakachokufanya, nafumba macho, ninapofumbua huo umeshatoka. Jamani.
Sio wengine majanga. Huyo ndio kila siku anaiba nguo za humu ndani.
Kuna
Watu wanalalamika chupi hatuna.
hebu panga huko, rudisha huko.
Watu wanalalamika nguo humu ndani, kumbe mwizi tunaye.
Au yaani baba, yaani leo lazima kiwake.
Sema shida yako wewe, ikifika time unani.
Wewe kuna kontena jipya limeshuka namba DE.
Usiniambie. Baba, mbona hukunipa taarifa mapema?
Ah, ndio hivyo nakuchana.
Hizo ndo habari ambazo nazitaka mimi sasa.
Uchangamke.
Hello.
Leo siku ya tatu hujarudi nyumbani.
Hivi wewe una shida gani lakini?
Unategemea mimi niishije?
Kila siku tutakuwa tuzungumza jambo moja hilo hilo kwa nini? Wewe sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi nilishazungumza mara moja basi. Wanaume ambao unatoka nao hawakupi hela ya matumizi.
Niambie basi mume wangu, unarudi lini?
Acha upumbavu wewe. Yaani siku ya kurudi nyumbani nitaamua mimi nirudi lini.
Nimechoka na maisha jamani, sielewi mimi nimekosea nini?
Jinga kweli wewe. Pumbavu.
Nani?
Pana wife huyu bwana. Unajua kuna vitu nyumbani pale vinaendelea mimi sivielewi kabisa.
Shida nini?
Mke wangu kuna shida hiyo.
Shida gani?
Juzi kaenda hospitali, wakapima kule akakutana na magonjwa ya zinaa, sijui UTI, anagono sijui na nini.
Sasa umetoa wapi? Wewe hujui wametoa wapi?
Sasa mimi tena ndo ananiambia hizo habari, mimi nikawa nashangaa.
Naona kichwa cha panzi basi.
Sasa sikiliza, mimi nilikuwa nataka nitaje unishauri kitu. Nafanyaje?
Mambo ya mapenzi hayashauriki. Mimi huko wala sipo. Ila wewe kichwani kwako huko ndo najua nini unawaza.
Kuna kitu mimi nishakiwaza.
Nini?
Yule mwanamke mimi sasa hivi ni lazima niachane naye. Kwa sababu sasa hivi sina hata hisia naye kimapenzi kabisa.
Sasa wewe ndio utaamua ni samaki samaki au ni mke wako.
Maneno ambayo nilikuwa nahitaji kwenda samaki samaki. Hapa ni kuzingatia time.
Kazi kwako.
Tukutane uwanja wa sherehe.
Ehe.
Jamani, hizi kazi tunavyofanya muda mwingine tuwe tunapumzika, maana tunachoka kwa kweli.
Kama huyu kijana huyu niliyompangisha anaitwa nani yule? Mtanzania. Sielewi hata kazi anafanya, anafanya kazi gani yule kijana?
Yaani vijana wanaopanga hapa, yaani hata hawaeleweki. Sasa huyo Mpemba pamoja na huyo Mtanzania unayemsema, yaani mimi Mtanzania ndo hata simuelewi. Yaani anatoka anaingia, anatoka anaingia, asubuhi anatoka, jioni anaingia, lakini hata ashobokei wanawake waliopo hapa, yaani hata hangaiki nao. Yeye hajawahi hata chukua mwanamke hata mmoja kutoka hapa. Yaani sielewi, labda unaweza kukuta wengine tunapangisha hapa ni wapelelezi.
Wapelelezi wapi na wewe ni uoga wako tu huo.
Tuwe tunajiangalia.
Unajua mtu mwingine hapendi kuweka mambo yake wazi, sawa? So labda ndio hivyo kaamua awe hivyo na yeye.
Maana ni hatari.
Yaani ukisemea ndo Mpemba, Mpemba kila siku anabadilisha wanawake hapa.
Haya.
Mimi tu nishapita naye. Sijui nani aliyepona hapa, ila huyo Mtanzania.
Jezi. Alafu unasema huyo Mtanzania huyo. Mimi kuna siku nilipata kichwa changu humo ndani. Ile naenda na kupishana na binti hao. Wawili wanaingia roomni kwake. Sasa sijajua walikuwa na issue gani, sijui mishe gani, ndio hivyo.
Mwisho gangu. Tuachane na ya watu maana utakuja wajua tusombe hapa.
Haya. Haya, mimi ngoja niende chumbani nikaangalie angalie huko.
Ah, ukumbuke na maji anti, uangalie kama nani wateja wanalalamika kwenye vyumba vyao muda mwingi huwa yanasumbua.
Haya.
Eh. Ah, anti.
Ngoja nikaweke mwai.
Haya. Naomba uniletee supu. Eh. Haya sawa. Haya.
Jamani, mnajua Lina amenikera. Yaani amenikera afu amenikera tena.
Umekucha. Kafanyaje?
Yaani Lina, kweli kunitangazia mimi mkomba ni mwathirika wa muda mrefu? Yaani mambo yote niliyomfanyia Lina kipindi kile anaumwa humu ndani, hamna msaada, si kwa manager, si kwa boss, ila mimi ndo namhangaikia humu ndani. Lakini leo hii fadhila zangu ndo hizi za kunitangazia mimi maneno machafu machafu huko. Siwezi amini kwanza.
Lakini hata Lina anachokifanya sio kizuri. Yaani hapo anasababisha tuonekane mabinti wote wapo hapa samaki samaki kuwa tumeathirika. Hajui kuwa anatufukuzia madanga wetu. Hajui kuwa hao sisi ndio tunaowategemea kulisha familia zetu huko nyumbani. Ah, kwa kweli ni moyo.
Na sio hilo tu. Jana si nimeingia kwenye chumba kile cha Fasta. Nimekutana na kondom tatu hazijatumika wala nini. Na mimi si nimeingia na tatu zikawa sita dada. Kwa hiyo kuna watu wanaaminiana humu ndani ni hatari. Kwa hiyo watu wanaenda peku.
Yaani hili halijaisha. Namsubiri Lina humu ndani. Nitakuja nimuonyeshe na nitakuja kumchana makavu live. Kingine, humu ndani na nje nitatembea na bwana wa yoyote, sitojali lolote. Peku peku bila kinga.
We koma, ishia hapo hapo. Kwa bwanangu usisubutu. Baki na malazi yako. Hey. Oh.
Nimemaliza, sirudi. Kilichokutoa kwenda kwa danga langu kwenda kumwambia kwamba mimi ni mwathirika ni nini? Na kilichokuwasha labda ni nini?
Shogangu, kwani uongo? Hutumii dawa wewe, hujaathirika. Ukimwi unao shogangu, na mimi najua labda hao wenzetu ndio hawajui. Kama na wenyewe umewazagazia, ndio washazagaza. Mimi bwana nilimuelewa. Kanipa changu, nikabidi nimwambie.
Labda nikwambia kama hulijui, ile uliweke akilini sasa. Hii samaki samaki mmenikuta na mtaniacha, au umenikuta na utaniacha.
So
Kitu kingine ni kwamba Mimi ndo kontawa wa hii samaki samaki. Samaki samaki tumezaliwa nayo na tunakuwa nayo na tunadunda nayo. Sawa?
Maana kwanza hapo nicheko, umezaliwa samaki samaki na unazeekea. Kuna wabibi kweli wameshindikana. Yaani wewe huna endeleo lolote ulilolifanya. Kazi kusuguliwa, hujengi, ufanye nini? Watoto wako ba, kuishi ba, kila kitu ba. Hebu nipishage mimi huko, weka vidonge yako bana.